Hii ni Habari Kwanza.
Mfahamu Siti Binti Saadi, malkia wa muziki, katika kipindi ambacho ilikuwa ni nadra sana kwa mwanamke kufanya muziki. Siti aliibuka na kuiteka Afrika, mwanamama wa kwanza kutengeneza albamu ya muziki Afrika Mashariki. Mpaka anafariki alikuwa amesharekodi zaidi ya vibao 150. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Alizaliwa mwaka 1880 katika kijiji cha Fumba huko Zanzibar. Alipozaliwa alipewa jina la Mtumwa kwa kuwa enzi hizo ndio utumwa wa Kiarabu ulikuwa umechachama visiwani humo. Baba yake ni Mnyamwezi kutokea Tabora na mama yake ni Mzigua wa Tanga. Wote wawili walikuwa ni wakulima na ni wafinyanzi. Kutokana na fikra za wakati ule kuwa mwanamke hapaswi kupelekwa shule, Siti hakubahatika kusoma kabisa, hivyo alibaki nyumbani na kumsaidia kazi mama yake. Akiwa nyumbani alijifunza sanaa ya ufinyanzi na akawa mfinyanzi mzuri sana. Siti alikuwa amebarikiwa sauti bana. Siti alikuwa na sauti kali kumzidi hata Malkia Hadija Omar Kopa. Hivyo baada ya kumaliza kutengeneza vyungu, yeye pamoja na mama yake, Siti alikuwa akivipeleka vyungu sokoni kuviuza, na wakati wa kuviuza alikuwa akiimba ili kuwavutia wateja wake. Inasemekana sauti yake ilikuwa ni kali sana kiasi kwamba ingeweza kusafiri umbali mrefu sana na kuweza kusikika vizuri zaidi. Na kutokana na nyimbo zake, vyungu vyake vilikuwa vikinunuliwa kuliko vyungu vya watu wengine wote sokoni hapo. Wafanyabiashara wa sokoni walikuwa wakisema mapafu ya Siti yana nguvu kama mapafu ya simba. Alipofika umri wa kujitegemea kutokana na hali ngumu ya nyumbani, Siti alihamia mjini kwenda kutafuta maisha, na huko alipata bahati ya kukutana na Ali Muhsin pamoja na wanachama wa kikundi maarufu cha taarabu ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana wakati huo, kilichokuwa kinafahamika kwa jina la Nadi Ikhwani Safa. Kikundi hicho kilikuwa kimeundwa na wanaume watupu, kulikuwa hakuna mwanamke hata mmoja. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa binti Siti kupata nafasi. Muhsin alijitokeza na kumfundisha Siti lugha ya Kiarabu na kupiga vyombo mbalimbali vya ala za muziki ili aweze kuwa fiti na aweze kumnoa vizuri. Na alipompeleka kwenye uongozi wa kundi lake, walivyomsikiliza, kutokana na umahiri wake wa kuimba na kupiga vyombo alikoweza fundishwa akafundishika, walimpokea na kuweza kumwandalia matamasha mbalimbali. Walipata mialiko mingi sana baada ya Siti kushiriki katika matamasha, na mialiko ilikuwa ni kutoka kwa matajiri wa Kiarabu, masultani na kwenye maharusi na sherehe mbalimbali. Umaarufu wa Siti uliweza kuongezeka maradufu, na ilipofika mwaka 1928 alipata shavu la kwenda kurekodi nyimbo zake kwa Kiswahili nchini India kwenye studio kubwa sana zinazofahamika kama Columbia Records pamoja na studio za His Master's Voice za Marekani na Uingereza. Baada ya kurekodi na kuuza album za Siti, studio za Columbia hawakuamini kilichotokea, kwa sababu kwa kawaida mwanamuziki mchanga alikuwa anauza nakala 900 za album kwa miaka miwili, ila mwaka 1931 albamu ya Siti iliuza nakala 72,000. Baada ya umaarufu wa albamu ya Siti, watu wengi walivutiwa na kuenda Zanzibar kumuona pamoja na kumsikiliza, kumfahamu Siti ni nani, jambo lililopelekea kampuni ya Columbia kujenga studio nyingine Zanzibar. Kipindi kifupi kabla ya kifo cha Siti, alikutana na kufanya mazungumzo na mwandishi maarufu sana Shaban Robert. Mazungumzo yaliyopelekea Shaban Robert kuandika kitabu cha Wasifu wa Siti Binti Saadi. Ni kitabu cha fasihi maarufu sana nchini Tanzania, na kuna wakati mmoja kiliwahi kutumika kwenye mtaala wa elimu ya sekondari Tanzania. Lakini Julai 8 ya mwaka 1950 Siti aliweza kufariki dunia, lakini nyuma aliacha misingi imara kwa wanawake kwenye muziki na jamii kwa ujumla. Baada ya Siti kuweza kufariki, waliibuka wanawake wengi waliofanya vizuri sana kwenye muziki Tanzania, Afrika na dunia nzima. Wanawake waliopeperusha bendera ya Tanzania vyema kwenye muziki kama vile Fatma binti Baraka, binti Kidude, Hadija Omar Kopa, malkia wa taarabu Khadija Kopa, Judith Wambura Mbibo, binti Komando aka Lady JD na wengine wengi mahodari ambao walipeperusha vyema bendera ya muziki duniani kutokea Tanzania. Hata baada ya kifo chake, jina lake limeendelea kutumika kama nembo ya uhodari na ushujaa wa mwanamke Tanzania na Afrika ya Mashariki. Siti Binti Saadi anaingia kwenye historia kama mwanamama hodari mwenye sauti ya kinanda aliyetoa mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki Tanzania na Afrika kwa ujumla. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kila tukikuwekea video zetu utakuwa ni mtu wa kwanza kutizama. Shukrani sana na kutakia siku njema. Bye bye.